Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ya Rabbi na'udhu bika min ahli al-kufri wash-shirki was-sihri wad-dhalal. Wa nusalli wa nusalli ala al-hadi al-bashir wa siraj al-munir Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، المستمعون الكرام، wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika vipindi vyetu mbalimbali vya kuelimisha watu na kuwasaidia watu katika mambo mbalimbali hasa ya visomo na kuelekeza katika ibada mbalimbali kwa wenye matatizo aidha ya kijini au ya kichawi au hasadi mbalimbali za kidunia. Na nimezungumza kwamba nipo katika mji wa Zanzibar ndani ya wiki hii. Kwa hiyo klipu hii ambayo unaiona sasa hivi niko Zanzibar ndani ya wiki hii, nimekuja nyumbani, kuna mambo maalum nayafuatilia. Kwa hiyo nimekuja kupumzika. Kwa hiyo nitakuwa Zanzibar ndani ya wiki hii mpaka tarehe 5. Nitarudi Dar es Salaam tarehe 6 kwa sababu ya dua ya Jumapili kubwa ambayo nitaiongoza pale kituoni kwangu Vikindu Magogo Matatu. Lakini natoa fursa hii kwa Wazanzibari ambao walinipigia simu, ambao wana matatizo mbalimbali, ambao wanafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema kwamba wanitafute. Nipo ndani ya wiki hii katika mitihani ambayo wanayo. Kuna watu labda wana majini, kuna watu wana mitihani, kuna watu wana matatizo mbalimbali wanataka kuniona, na nawapa nafasi hii ndani ya wiki hii moja nitakuwa hapa. Isije kuwa nimefika Dar es Salaam mtu anaanza kuniambia shekhe, uko unapatikana wapi? Nikimwambia napatikana Dar es Salaam, namwambia hasa nifate Dar es Salaam. Shekhe, maanake mimi niko Zanzibar, lakini mimi nimetangaza kwa maana kuja Zanzibar, lakini hamkunambia au hukunitafuta, kwa hiyo mimi nishasafiri. Lakini vile vile watu wa mikoani, watu wa mikoa mbalimbali ambao wanaishi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania wanatakiwa sheria yetu watufate sisi wenyewe Dar es Salaam. Wewe kama unakaa mkoa wa Kagera, unakaa Kahama, unakaa Arusha, unakaa wapi, utufate Dar es Salaam wewe mwenyewe. Panda basi njoo. Uliwezi hilo, tafuta shehe katika sehemu ambayo ipo. Ukisikia kuna dua, nenda kafanyiwe dua. Qur'ani ni Qur'ani tu, ndo ile ile. Lakini kama unanitaka mimi hasa, huwezi kunipata kwa mkoa. Mimi kituo changu kipo Dar es Salaam, nimesajiliwa Dar es Salaam, sina tawi kwenye mkoa. Imetokezea labda nimesafiri, nimekwenda katika mkoa fulani, unataka kuniona utanipigia simu, lakini lazima uje Dar es Salaam. Zanzibar naweza kwenda kwa sababu nipo karibu na ndo nyumbani. Kwa hiyo wewe Mzanzibari unaweza kunitafuta kwa namba yangu, naambia Sheikh, nimeona kwamba upo Zanzibar, tunaonana vipi? Basi nitakupa taratibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Mada yangu ya leo ni moto moto tu. Tunakwenda mada ambayo wanakutesa wachawi, wanakufanyia vituko, wanakuletea mitihani mbalimbali ili usiwe na furaha. Njoo katika somo hili ili tuweze kukutatua uipate furaha ya maisha yako. Wanakutesa wachawi, wanakufanyia mitihani mbalimbali, wanakupiga uchawi, matatizo, mitihani, ili nini? Lengo lao kubwa usiwe na furaha. Furaha ikutoke ndani ya moyo wako, furaha ikutoke ndani ya maisha yako, wala usipate chochote kile ambacho katika maisha, kwa sababu ya kile ambacho wamekipanga katika mitihani mbalimbali ambayo wamekuandalia. Na uchawi tunajua ni mateso, uchawi ni shida, uchawi ni vifungo, uchawi ni mazingira ambayo yanafanyika kwa njia za kujificha. Kwa hiyo huwezi kuyaona katika hali ya kawaida. Kwa hiyo mazingira yale ambayo huyaone katika hali ya kawaida yanakutesa katika maisha yako. Kwa hiyo lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala akuondoshe. Kwa hiyo njia gani? Hebu njoo katika njia ambazo nakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini uchawi nini? Na unafanywa na nani? Na uchawi unakuwaje? Kwa nini wewe umeupata uchawi? Hii ni safari ndefu. Uchawi umeanza zamani katika karne nyingi sana. Enzi za Nabii Musa ndio ulitamalaki ukawa mwingi sana, lakini karne nyingi umeanza. Maimamu na mashekhe mbalimbali wamesema kwamba uchawi umethibiti, uchawi upo. Wattaba'u ma tatlu shayatin. Mungu amesema kwamba mashetani ndio wanawafundisha watu uchawi au waliwafundisha watu uchawi. Yuallimuna an-nasa as-sihr, wanawafundisha watu uchawi. Ina maana uchawi unafundishwa na majini.
Majini ndio wanamfundisha watu uchawi, binadamu hao wanafatafata tu, lakini automatic majini ndio waliowafundisha watu uchawi na mashetani. Lakini athabit inda aimmat almuslimina, umethibiti katika maimamu mbalimbali wa ghairihim na wengine, inna ba'dhu nasi yastati'una bintisali jinni wal isti'ana, kuna baadhi ya watu wanatumia majini na wanatumia uchawi katika kutuma ndani ya mwili wako au katika maisha yako. Ina maana kuna watu ambao kazi yao ni kutengeneza ule uchawi na kuukumbatia na kuufanya kuwa ni ibada yao. Wanamkufuru Allah, wanafanya uchawi ni ibada, wanafanya majini ndio ibada, wanatuma majini, wanakuleta huko, wanakuletea wewe katika nchi mbalimbali, unapata matatizo mbalimbali na mitihani mbalimbali. As-sihr, huu uchawi, inma yakuna bitawajjui ila al-aflaqi wal-qawaqib wal-ulumi al-ulumi ash-shaytan. Huu uchawi ni aflaki, ni mapigo, kutizamia nyota, wal aflaqi, na elimu mbalimbali ambayo elimu hii inakwenda katika njia za mashetani. Yaani ukimwona mtu anaitwa mchawi, basi huyu ametumia elimu za mashetani, elimu za aflaki, na elimu za nyota na elimu mbalimbali ambazo anatumia elimu za uchawi. Bi anwaa ta'dhim, lakini vile vile uchawi una njia tofauti, yani una namna ta'dhim tofauti, wanatukuza wale wachawi. Yani wanasema una rangi, una njia, kuna uchawi wa bluu, kuna uchawi mwekundu, kuna uchawi mweusi, kuna uchawi wa kulishwa, kuna uchawi wa chale tochi, kuna uchawi wa mazingira kutolewa uchawini, kuna uchawi wa ndoto. Ina maana bitadhim, kuna majina makubwa makubwa ambayo ule uchawi umegawika katika maeneo mbalimbali. Walhusui watadallilu faiya lidhalika wajhatun ila ghairi llahi wasujudu laha. Lakini hizo namna zote ambazo zimetajwa za uchawi ni ambazo Mwenyezi Mungu hazitaki na zinakwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasujudu laha, na kusujudia. Ina maana wachawi wanasujudia majini, wachawi wanasujudia mizimu, wachawi wanasujudia vitu ambavyo vya haram kabisa, kuleta matatizo ya aina mbalimbali. Aadhana Allahu min dhalika, na Mwenyezi Mungu atukinge katika mambo haya. Lakini je, mtu ambaye anafanyiwa uchawi na hana furaha atumie mbinu gani au ajitibu vipi? Jambo la kwanza, bila kupoteza muda, inna anwaa as-si'ri tarbitu, hakika uchawi ushakukamata, ushakufunga, ushakuletea mitihani. Watalaka fi uddati al-umri, na umemaliza katika umri wa maisha yako, umemaliza pesa nyingi katika maisha yako kujitibu uchawi, umemaliza waganga wengi kujitibu uchawi, umemaliza mashehe wengi kujitibu uchawi, ukiamini kwamba utafanikiwa, na uchawi bado umeganda katika maisha yako. Lakini yuhthathu an man takallama an isti'ri, lakini nakupa neno moja ambalo nakutamkisha, ambalo neno hili litaweza kuondosha uchawi wako. Wa anwa'ihi kal anwa'a tasallala ila thamaniya, na katika hizi anwaa za uchawi pengine wewe umo katika anwaa 80 za uchawi. Uchawi una anwani au uchawi umegawika makundi 80. Je, haya makundi 80 ambayo ya uchawi wewe utayatoa vipi? Sawa, eh? Utajitoa vipi? Utajinusuru vipi? Na furaha huna tena, kwa sababu tayari wewe ni mtu ambaye wa kutupiwa majini, umelala kitandani au upo katika nchi mbalimbali, tayari ule uchawi ushakuingia. Wa baada alqira'atu almadhkuri, baada ya kuyataja haya basi nitakuelekeza njia za kujitibu ili mradi utibike na urudi katika furaha uliyokuwa nayo. Wa biathari sihri, na athari ya uchawi, wanahaabatan taaddada alkhamsati faqat, unakwenda katika athari mambo matano. Yani athari ya uchawi unakamata mambo matano. Jambo la kwanza, waqad taftatu ila anwa'i al-i'tibari. Jambo la kwanza, uchawi ukija katika mwili huwa una change body yako kuja katika body nyingine. Ina maana hakikatun ghairi, ile hali ya kawaida uliyokuwa nayo inabadilika, mwili wako unakuja katika mwili mwingine. Wa tahsinu bighairi ta'thiri almu'atharati, na unakuja wakati mwingine uchawi unaleta athari ya kuonekana. Kwa mfano, unaweza kulala usiku ukaamka umechanjwa, unaweza kulala usiku ukaamka labda umekula vitu, unaweza kuamka usiku ukuta una alama mbalimbali katika mwili wako. Taathiri alamati, zile ni alama ambazo ni za athari kabisa. Wama ahada dhalika la yu'udu min anwa' as-sihri, lakini wakati mwingine unaweza kuletewa dalili za wazi, ukamuona mchawi anakufuata nyuma au ukamuona anakufuata mbele katika njia mbalimbali ambazo njia zile zinatakiwa lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika zile anwaa 80 ambazo umepata labda na uchawi, basi kuna vifungo kama nilivyoeleza vitano vitaweza kusababishia liifsadi min wujudi khufyatul latfiya, vitakwenda kukufisidi katika maisha ambayo Umeishi sasa hivi katika njia ya kawaida. Unajua kuna maisha mtu anakuwa anaishi, lakini kuna mambo yakimfika, inafika kipindi anajiuliza, haya mambo yataisha lini? Haya mambo kwa nini mimi tu kila siku mashetani, mauchawi, kila siku mimi, kila siku silali, kila siku sina raha, furaha imenitokea katika maisha. Kwa hiyo ina maana hivi vitu vyote vikishakufika liifsadi walmafhumu ma dhakarna alhawasi, lazima ufahamu kwamba hayo yote kwa Allah yanashindikana biidhnillahi tabaraka wa taala, utatibika. Hiyo furaha ambayo unaitaka, hayo matatizo ambayo umeyapata na walishakuletea mitihani mbalimbali, basi insha Allah unaweza kutibiwa hiyo sihr na uchawi ukatoka, na wale walokuletea uchawi au wanaokufuatilia. Maanake uchawi huwa unamfuatilia mtu hata kama uko Ulaya, uko Marekani, uko nchi za Ulaya, nchi za Arabuni, uko katika nchi za Afrika, uko Kenya, uko Burundi, uko Rwanda, uko Tanzania, unakufata uchawi kwa sababu una ufiatul lutfiyatil muhfadha, kwamba unarushwa katika njia ya kuhifadhika. Ni mfano wa kitu au mfano wa mawasiliano ambayo yalikuwa hayajatandikwa nyaya juu wala nyaya chini, yani inakuwa huoni katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo unakupata katika aina mbalimbali. Kwa hiyo nakuja katika sasa utajitoa vipi katika masala haya ya kichawi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili mradi urudishe furaha yako. Jambo la kwanza, al-ihya fi it'ami al-ba'd al-adwiyatu al-mu'athara fi al-aqli. Unajua kuna dawa ambazo mtu anaweza akatumiwa mtu ambaye amepatwa uchawi, zikaleta katika mwili wake athari kubwa na zikarudisha ile akili yake. Sababu mtu aliyopiga uchawi mara nyingi anakuwa hata akili inakuwa tena haikai vizuri. Kuna sihra al-jununi, labda mtu aliroga akawa chizi. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa labda umekaa kazini, labda unajiona hujielewi elewi, yani kuna mambo hayaendi. Kwa hiyo anasema baadhi al-adwiya, baadhi ya dawa almuathara fil aqli, labda zinaweza kuleta athari katika akili yako kwamba ukarudi katika hali ya kawaida. Qala Sheikh Muhammad bin Salih, akasema Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah, rahima za Mwenyezi Mungu zimsikie juu yake, as-sihri tanqasimu ila qismaini, uchawi umegawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza aqdi warraqa, ni kifungo na maneno, ay qiraati wa talasim yatawassala biha as-sa'ir, ni ile talasim au ile kuazimia ambayo mchawi anakuwa anaifanya ila al-ishraki bishayatin, kuwashirikisha mashetani, fi ma yuridu lidhururi al-masuri, kwa kile anachotaka yule mchawi ili kimpate yule mkusudiwa. Ina maana uchawi ni lile jambo ambalo mchawi analibeba, anashirikiana na shetani ili mradi wewe likufike balala huko na balala kufika. Kwa tunaamini labda kuna maradhi labda ya mwili, labda mwili unatetemeka, labda unahisi kuna ukikaa hivi kazini kuna kitu kinakufuata nyuma, labda ukikaa tumboni, labda umebeba ujauzito mama, labda ujauzito wako unakufa miezi 6, labda hamu ya tendo la ndoa huna hamu ya mumeo, ukikaa na mumeo ndo unasikia tafrani, labda kuolewa huolewi, labda umefungwa katika uzazi, umefungwa usipate waume. Yani kuna hali ambazo zinaweza kujitokeza katika hali mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo akaweka sasa tiba maalum, wa ikbatun tuathara ala badal almashhuri, ili usipate ule mwili wako kuathirika, kwa sababu uchawi unaleta athari kwa yule mkusudiwa katika mwili wake na kuletewa mitihani mbalimbali. Kwa hiyo nini ufanye? Nini ufanye ili mradi uweze kufanyika katika hali ambayo ukarudi katika njia ya kawaida? Njia ya kwanza ya kufanya ni almarhalati alinsani fiha mu'ridhu lirujuu aljinni lahu maratan akhira, kwamba ufanye kwamba labda uchawi ulikuja na jini, kwa yule jini asirudi tena. Kwa maana kuna vitu vifanya. Wala kwanza unaweza kusema simaatu aina bil Qur'an, unaweza kufanyiwa Qur'ani vile vile, ukasomewa sura mbalimbali, ukafanyiwa zile aya tu faqu sahar zinaitwa aya za kubatilisha uchawi. Aya faqu sahar ni aya za kubatilisha uchawi. Aya ihlakul adui ni aya za kubatilisha uchawi. Hizi zinafahamika ni aya maalum za kubatilisha uchawi. Kwa mfano labda unaweza ukasomewa ihlakul adui, dua ya kuangamiza ule wadui. Allahumma inna fulani dhalamni wa adani wala nashhada bidhalika ghairu laka Allahumma innaka maliku fa ahliku Allahumma sirbada sirbada alhawami wa qamisuhu qamisu ridda, Allahumma a'sifuhu, Allahumma a'sifuhu. Ukairudia, ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu, mimi nimefanyiwa uchawi na mtu fulani lakini simjui. Allahumma fa'ahliku sirbada alhawami wa qamisuhu qamisu ridda, Allahumma asifuhu, Mwenyezi Mungu ajalie, ujalie uchawi huu nitoke. Allahumma inni as'aluka bi asma'ika la ilaha illa Allah Muhammad, bismillahi a'udhu min hamdihi wa nafsi wa nafsi, alif lam ra tilka ayatul kitab walladhi unzila ilayka min rabbikal haqqi walakinna akthara nas la ya'lamun, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin thumma tarawnaha thumma, ile aya ukaisoma yote katika sura hiyo Alif Lam Ra. Lakini vile vile ukasoma dua hii ya pili, Allahumma inni a'udhu bika binuri qudusika wa adhimi ruknika wa adhimi dhaharatika wa min kulli afatin wa hammatin wa min tawariki al-layli wan nahar illa tarikan yatruku bi khairin ya rahman. Allahumma anta ghiyadhi fabilaka astaghithu wa anta maladhi fabilaka ludhu ya man dallat lahu al-qubur al-qaba'ira wa 'azamtu lahu a'naka al-fara'ina wa na'udhu bika bijalalika wajhika wa binuri jalalika min hizbika wa kashfi sitrika wa nisyani dhikrika wa intisari ala shukrika waj'alni fi kanafika inna fi hirdhika laylan wa nahari wa hayati wa mamati wa dhikri wa shi'ari la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika tashrifan li'azamatika wa taqriman li subhanatika wajhika ajirni min hizbika wa min sharri ibadika wadrib alayya thuradiqatin hifdhika wadkhilni bihifdhika ya ghiyathu birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahi alazim, hii ni dua maalum inapatikana katika Tibi Nabawi. Wallahi dua hii kama unaisoma imehifadhi dua hii katika mambo 11. Yani mambo 11 katika dua hii yamehifadhika, ya usiku, ya mchana, yanayokuja, unajiweka katika hirzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hirzi ile ni kubwa sana. Lakini vile vile unaweza kuisoma nini dua nyingine ile subhana inafahamika, subhana almunaffisu an kulli madyuni, subhana almufarriju an kulli mahzuni, subhana almukhallisu an kulli masjuni, subhana alalimu bi kulli maqnuni, subhana majri almaa fi albahri waluyuni, subhana man ja'ala khazainu baina kafi wan nuni. Wallahi lazima maneno haya kalimatin yualliju ta'tiru takhsinat al-adwiya, maneno haya ya kumtaja sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala yanaweza kuondosha mitihani katika matatizo makubwa kabisa. Lakini na dua nyingine unaweza ukafanyia ukajifanyia, Allahumma anta rabbi kulli shay'i wa ilahu kulli shay'i wa waliyu kulli shay'i wa khaliqa kulli shay'i wa fatiru kulli shay'i wa malik kulli shay'i wa qa'imu kulli shay'i ifir li kulli shay'i wa hab li kulli shay'i la tas'alni an shay'i wa la tuhassabni bi shay'i برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبي الله توكلت على الله واعتصمت إلى الله وأفوض أمري إلى الله ما شاء الله كان ولم يشاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني, ukanyosha mikono yako vizuri ukafanyiwa dua hii au ukanyosha mikono, Allahumma inni as'aluka min khairi kulliha ajilan wa ajilan ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa na'udhu bika min sharri kulliha ajilan wa ajila ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal aw niyatin wa i'tiqadi wa na'udhu bika min an-nari ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin wa niyatin wa i'tiqadi. Allahumma as'aluka min khairi ma sannaka bi 'abdika Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inni asba'tu la astati'u daf'an ma akrahu wa la amliku naf'an ma arju asbaha al-amru biyadika la biyadika khairuka asba'ta minha bi'amali fala faqiru faqri minni wala ghani ani minka ghaniya. Allahu akbar. Yani uko katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali ya dua ambazo faqu sihri za kubatilisha uchawi utafanyiwa ruqya, utafanyiwa Qur'an, lakini na hizi dua ad'iyatun nabawi na kuonesha dua hizi maalum kabisa za kuondosha ule uadui ndani ya mwili wako, ewe ambaye umekosa furaha kwa sababu ya uchawi. Lakini dua ya mwisho ambayo nakwenda ili nionyeshe dua nyingine, Allahumma la tushmitu min adu wala tasui sidqi wala taj'al musiba fi dini wala taj'al dunya akbar hammina wala mabla ilmina wala tusallitu alaina man la yarhamna walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allahumma aithna an kulli hali biquwwatika ya mu'in ya rahman ya rahman ya rahman ya rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii ni dua ambayo, hizi ni dua zinapatikana katika Ihlakul Adui, dua ya kuangamiza uadui ambao umeingia ndani ya maisha yako mbali ya faqu sihr. Lakini vile vile unaweza ukasomewa Minnatur Rahmani.
fi ba'd asrari min alqur'ani. Hii Minnatur Rahmani, hizi ni aya za Mwenyezi Mungu au Qur'ani ambazo zimetafutwa zile aya zimewekwa, kwa mfano aya za adhabu, aya za nasru, aya za adhabu, aya za nasru. Lakini wewe kwa vile unahitaji nusra au unahitaji labda kuondokana ule uchawi ukarudisha furaha, basi unaweza kusomewa zile aya za maalum za kupata nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aya za kufunguliwa na juu ya mitihani ambayo unayo. Ina maana hapa zimewekwa aya za hifadhi, kuna aya za kufunguliwa. Kwa hiyo ayatun nasru, asbabu nasru, hizi hapa sababu ya kupata wewe nusra kwa Mwenyezi Mungu, nusra ambayo umeipata katika visomo mbalimbali, lakini na hizi aya utasomewa ndani ya siku 7. Asbabu nasru nazionyesha, na kitabu ni hichi hapa, Minnatur Rahmani fi ba'd asrari min alquran, asbabu nasru. Aya kwanza tasoma japo aya mbili tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: alam ta'lam anna Allaha lahu mulku as-samawati wal ardi wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir, wama lakum min duni Allahi min waliyyin wala nasir. Utasoma aya hiyo katika nafasi ya Suratul Baqara hata mara 10 15. Lakini aya nyingine, am hasibtum an tadkhula aljannata walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa wadh-dharra wadhulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Hapo mata nasrullah utairudia, mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib, ala inna nasrallahi qarib, ala inna nasrallahi. Unatafuta nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aya nyingine katika Suratul Baqara hiyo hiyo, ndio maana ukasema unaweza kusoma Suratul Baqara yote ili kufidia hizi aya ukaziingiza mle moja kwa moja. Walamma barazu lijaluta wa junudihim qalu rabbana afri alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin, wansurna ala alqaumil kafirin, wansurna ala alqaum, na utunusuru na kaumu ya makafiri. Ina maana kama kuna mtu adui yeye anateseka na bonyeza bonyeza, wewe unapata shida, unamuomba Allah kuelekea Qur'an na dua hizi akunusuru juu ya matatizo ambayo nao. Hiyo inapatikana katika Suratul Baqara, unaweza kutafuta ukajisomea. Lakini vile vile unaweza kusoma katika Suratu Al-Imran, kad kana katika Al-Imran, wa laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu alikunusuruni nyinyi katika vita vya Badri. Nyinyi mlikuwa mshakuwa mitihani, msingeshinda katika vita vile, lakini akawanusuru. Wa antum adilla, mmepata mitihani. Wattaqullaha la'allakum tashkurun, basi mcheni Mwenyezi Mungu na mumshukuru. Kwa hiyo unasoma aya hii katika Suratu Al-Imrani kumwambia Allah, ikiwa ya Rabbi walishinda vita vya Badri hawa na wakashinda, na mimi nishinde vita hivi vya uchawi na uadui. Unasoma dua hii kumuomba Mwenyezi Mungu. Dua hizi ni aya nyingi, kakiangalie tu kitabu hichi cha Minnatur Rahmani fi ba'd asrari min alquran. Ewe ambaye umekosa furaha na uchawi ushajitibu, lakini bado na mitihani na kufata na wanakufanya vitu kwa maksudi ili mradi ukose furaha. Lakini vile vile unaweza kufanyiwa dua Taiyatul as-suluq ila malikil mamluqi. Dua hii kasomwa hasa alfajiri, wakati baada ya swala ya alfajiri pale umemaliza kuswali alfajiri ukasomewa dua hii au ukajisomea dua hii, Taibatu suluki ila malikil mamluqi. Hii dua wallahi mna dua nzuri tena kubwa kwa mtu ambaye labda anahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurudisha furaha yake ya maisha baada ya kupigwa uadui na uchawi wa aina mbalimbali na mitihani ambayo inampata katika hali ambayo hatarajii katika mtihani wake wa maisha. Ina maana kapigwa maradhi, kapigwa mitihani, hana anachokiona katika maisha, uchawi usiku anafatwa katika njia mbalimbali za mitihani ambayo anayo. Kwa hiyo hana njia, basi akasoma hii Taib Masuluki wa badr ila inqari ma kana khariban min alhaqqi wa ihdar an takuna mudhinan wala taj'alni dhakara nafsi wasilatan ila ardh ad-dunya alma'ruf lilfana wala tahsabanna lirasuli saliman fata'azzama marbuban wa rabba muhayyina. Kuna mambo mengi sana humu katika ile Malik al-Mamluki, wallahi alazim, kwa mja ambaye atakuwa. Kwa mfano kuna ubeti huu ambao unauonesha akisoma dua hii katika saa ila ahli mamluki, mtu huyu aliyerogwa ambaye hana furaha juu ya wachawi atapata neema kubwa. Sabbaha ilaika bikubri waslaliha, na kusabihi Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako ambaye katika dunia hii wewe ndo mwenye kutoa kubuli wa kuweza kufanikiwa. Fa nafsu yarju bilhuda akmila, nafsi yangu inarudi kwako ewe mwenye kukamilisha uongofu. Yaani unamwambia ya Rabbi, mimi nina matatizo, nina mitihani, lakini nafsi yangu imerudi kwako wewe mwenye kutoa matatizo. Jahidan mulu jahidan huko la takun fatra fihi wa kan naiban jalila.
Mitihani imenikamata lakini sijajua pa tawi la kuweza kulikamata, yani maradhi, wachawi, lakini imenipata mingi lakini sijajua tawi. Ila almajahidi yadhalu maqaiban anta bima yalhaba mushtaghal, lakini wewe najua nikifika kwako ya Rabbil arsh azim mushtaghal, utalishughulikia swala langu. Swala gani? Utalitaja hapo baada ya swala alfajiri dua hii. Na dua hii mara nyingi sana watu hawajui muda wa kuifanya hii dua. Muda wa alfajiri pale ukishakumaliza kuswali tu basi ipige Malik al-Mamluki wallahi alazim, alafu soma ubeti huu, ala naj'i qasdaka min humri alhawa, kusudio langu mimi na kukusudia wewe kwa sababu najua wewe ndio mwenye kusudio wa mwenye kukusudiwa, ina maana wewe ndio mwenye kukusudiwa, hakuna mwingine mwenye kukusudiwa zaidi yako Allah subhanahu. Tardha min ad-dahri bil-ishi ad-damimi ila wa anta muqta'a al-qaumi kad wasalu, aliyekuwa nyuma ambaye katika dunia huko ushamuumba akafa, lakini ulimridhia bil'ishi damim ila maqta' alqaum, basi yeye alikuwa akikata au akifanya akitumia njia ya mkato kuja kwako kumuomba wewe, kukuomba wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Azma tarqi makana duna halla, basi na mimi nimekaa maeneo haya, mimi ni dhaifu, lakini naomba shida yangu hizi. Wallahi alazim, kisomo hichi kama unafanyiwa au kama unajifanyia mwenyewe, sema kuonesha kitabu hichi, sina shida mimi, wewe nenda kaangalie Taiyatu Suluki ila Malik al-Mamluki, Sharh Nadhim Sheikh Ahmad Urbi Ash-Sharnabi, taalifu al-Alamatu Sheikh Abd al-Muhit Ash-Sharnabi Al-Azhari, Taibu al-Mamluki. Wallahi alazim, nenda kaangalie, halafu jitatue matatizo yako. La kama uweze bambe shekhe, nimeona basi nahitaji mimi hivyo vitabu vyote nifanyie na matatizo, mimi ndio sina furaha kabisa katika maisha yangu, basi nitakufanyia dua. Na kama alivyosema kwamba nipo katika mji wa Zanzibar. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye upo katika mji wa Zanzibar, ambaye unanifuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, hivi vitabu vikuangukie ndani ya mwili wako, usisahau kuja kunitafuta nije kwako, nigonge mlango wako kuja kukupigisha, nigonge mlango wako kuja kukufanyia dua ndani ya mitihani ambayo kama unakaa Darajani, unakaa Amani Freshi, unakaa Kinuni, unakaa Fumba, unakaa Chwaka, unakaa Kisauni, unakaa Vikokotoni, kokote kule tutafika biidhnillah kukufanyia dua, ili mradi kukuondosha. Vitabu vyote hivi tunabeba na tumebeba vyote hivi, tumekuja Zanzibar, tuna risasi zote za kukuingia ndani ya mwili wako biidhnillah tabaraka taala. Kwa hiyo inshallah wale ambao watu wa Zanzibar watanipigia namba yangu, lakini wewe unaishi katika nchi mbalimbali za kidunia, unaishi katika Marekani, uko Holland, uko West Africa, uko North Africa, uko Central of Africa, uko Tanzania, katika mji mbalimbali, basi utanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp na Sheikh, nimeona mimi ni mmoja katika watu ambao wamekosa furaha na kutupia uchawi, basi utanitafuta ili mradi tuje tufanye dua. Na nazungumza kwamba nipo Zanzibar ndani ya siku 6, kwa maana tarehe 5 nitarudi Dar es Salaam katika kuiwahi dua kubwa tutakayoifanya hapa kituoni kwetu Jumapili. Kwa hiyo Jumapili hii tutafanya dua hapa. Panda gari, unatokea Mbagala, unatokea Kawe, unatokea Tandika, sema shuka Vikindu, Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu ulizia kwa Sheikh Damba wapi kwenye dua. Kila Jumapili huwa tunafanya dua hizi zote nilizozitaja, tunakuwa tunazifanya kila Jumapili kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 8 mchana. Njoo na familia yako, njoo na watu wako. Lakini kwa kipindi hichi usije ukanitafuta kwa Dar es Salaam, nitakuwa sipo, nipo nyumbani Zanzibar, nimekuja kwa kazi maalum. Kwa hiyo kama una shida utanitafuta biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni.